GAMOND hayupo Yanga kwa ajili ya kufukuzwa kazi, kwa aweze kumtumia mtu ambaye hampi matokeo.
Ampe matokeo lineup yake
Kwa lazima atarudi ile iliyotoka iliyotangulia. Nani alifanya vizuri? Kwa GUEDE ana deni na mashabiki wa Yanga kwa sababu amekuja kwa sababu ya kuziba lile pengo kubwa ambalo wananchi wanategemea kwamba aje achukue sasa nafasi ya Mayele, azibe ile nafasi ya Mayele, yani ubora wa Mayele uanze kuonekana kutoka kwake.
Yaani kwa Guede.
KMC kwanza, wakiingia na ile jinamizi ya magoli 5 itawasumbua sana, kwa sababu kila unapomuona Yanga watakuwa wanapata kama kitete cha goli 5, kwa sababu utakuwa unajiuliza maswali mawili, tutapigwa zile 5 au tutapunguza?
Na Kitete.
Wakiingia na mawazo hayo wanaweza kukutana na kwa upande wa Yanga nao wakienda na matokeo yale yale ya kusema tuliwapiga 5 hawa, tutaenda kuwapiga tena, Yanga wanaweza kajiingiza kwenye mtego.
Lakini ukija Yes, Jose Mourinho ama the special one, kocha wa zamani wa AS Roma, aliwahi kusema kwamba Afrika kuna vipaji vingi sana kuliko barani Ulaya.
Unajua?
Akafika mbali na kusema kwamba wale watu wote wenye asili ya Afrika ambao wanacheza kwenye mataifa ya Ulaya, kama kila mmoja akirudi kwenye taifa lake, basi Afrika wataongoza kwa kuchukua kombe la dunia. Je, unakubaliana na Jose Mourinho? Dondosha komenti yako hapo chini. Baada ya hapo sasa twende kujua ni kitu gani ambacho tunaenda kujadili. Ni mimi hapa Yusuf Katalambula nikiwa na mchambuzi Lugano Israel First 11 Kilaka. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao unachezwa hapo kesho kati ya Young African na KMC. Mchezo umepelekwa mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri. Lugano Israel atatuambia kitu gani ambacho amekiona KMC kupeleka mchezo huo huko, wakati tumezoea wao wakiutumia uwanja wa Azam. Nini ambacho amekiona, lakini pia tutaangalia mchezo kiujumla. Mengi zaidi yeye ndiye ambaye atakuwa akiongea, mimi kazi yangu ni kumuuliza tu. Lugano Israel, nakuaje mzee?
Yes. Mambo ni aje?
Mambo safi. Data Sports tunaendelea kuhabarisha watu, karibu sana.
Yes. Kazi nzuri sana.
Kubwa zaidi ambalo lipo hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans, na maswali ya watu wengi ambao wanajiuliza, imekuwaje KMC akaamua mchezo wake kuupeleka uwanja wa Jamhuri? Je, wamehofia labda Young Africans wanakuwa bora sana wakiwa uwanja wa Azam, au kitu gani ambacho unahisi? Je, kibiashara au kipi ambacho unakihisi kimewasukuma hao mchezo kuupeleka Jamhuri na sio uwanja wa Chamazi ambao tumezoea akiutumia mara kadhaa?
Hilo swali ambalo unajiuliza kwamba wanaweza kaa na uhofia uwanja wa Azam, watu wengi wanaweza kaa wanajaribu kuleta majibu kama hayo, kwa sababu utakuwa unakumbuka mchezo uliopita KMC walikula mkono pale pale kwenye dimba la Azam.
Yeah.
Lakini hiyo sio sababu kubwa kwa KMC kupeleka uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na sababu ya kupeleka KMC sio mara yao ya kwanza kutoa mechi kubwa nje ya Dar es Salaam. Walishai kupeleka mechi, ilikuwa ni Yanga na Simba, of course katika nyakati tofauti. Kuna moja ipeleka Mwanza, kuna kipindi CCM Kirumba, kuna kipindi akapeleka huko wapi Songea, kuna kipindi nakumbuka sha kupeleka Tabora, wakati Tabora kuna timu ya ligi kuu iko kule.
CCM Kirumba. Yeah. Yeah, sahihi. Hakuna timu. Yeah.
Kwa hiyo KMC hiyo trend ya kupeleka michezo mikubwa nje ya Dar es Salaam ni namna ambavyo wamejiseti. Nakumbuka mashabiki wengi wa Kitanzania huwa sio watu wa kwenda kwenye viwanja.
Sahihi.
Kwa maana watu kutoka Dar es Salaam, yani kama wamezoea, yani Simba na Yanga wanaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanapopata nafasi wale wa mikoani huwa wanaenda kwa wingi, kwa sababu mara nyingi wanakuwa hakuna timu kule ambazo zinawakilisha mikoa husika. Mfano Morogoro, sawa kuna Mtibwa, lakini wanamisi sana kuziona Simba na Yanga, hasa katika dimba la Jamhuri ambapo ni muda mrefu ile dimba halijawahi kutumika muda mrefu. Ukienda katika maeneo ambayo nimeshawahi kuzungumza, walishai kwenda huko Ruvuma, huko Songea, Mwanza, Tabora, umeelewa?
Yeah.
Kote huko ukiangalia ni watu ambao wanakuwa na kiu kubwa sana ya kuona michezo mikubwa Yanga na Simba anacheza pale. Kwa KMC kwenda pale ni swala la kutafuta maokoto. Maokoto ndani yake yapo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtego mzuri ambao wameuona wakaona wautumie, kwa sababu kikanuni timu ina ruhusa yoyote ya ligi kuu kutoa michezo miwili nje na uwanja wao ambao wameusaini kama uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo unatoa taarifa, bwana, sisi tunatumia dimba fulani. Basi uongozi kwa maana bodi ya ligi wanaangalia, bwana peleka.
Hata ule mchezo nadhani KMC walikuwa wanacheza na Simba, kuna mchezo ambao umepita, walitaka wapeleke Mwanza, lakini kutokana na uchelewevu wa kutoa taarifa mapema na mambo mengine itabidi wazuie kwamba bwana mtacheza Azam.
Na Simba. Yeah. Azam.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa KMC sio kitu kigeni, ni swala tu ya mahesabu, tunataka pesa itaenda kupatikana, wameona inawezekana. Wameona wananchi Yanga pale wanatamaniwa sana na wakazi wa Morogoro.
Wa Morogoro.
Watupeleke pale tukapiga maokoto. Hakuna jambo jingine tena.
Mechi ya mzunguko wa kwanza KMC alipoteza kwa kufungwa goli 5. Lakini kwa sasa hivi dirisha dogo limekuja, tumeona baadhi ya maingizo mapya kama kina Shaban Chilunda ambaye ametoka Simba Sports Club na baadhi ya wachezaji kadhaa wameweza kuingia pale. Ni tahadhari gani ambayo KMC anatakiwa ingie nayo kucheza dhidi ya Young Africans? Na imetoka taarifa kwamba Young Africans wapo full squad, kwa maana watu wote wapo, walioenda AFCON wote wamerudi. Tahadhari gani wachukue KMC?
KMC kwanza, wakiingia na ile jinamizi ya magoli 5 itawasumbua sana, kwa sababu kila unapomuona Yanga watakuwa wanapata kama kitete cha goli 5, kwa sababu utakuwa unajiuliza maswali mawili, tutapigwa zile 5 au tutapunguza?
Kitete.
Wakiingia na mawazo hayo wanaweza kukutana na dhahama tena, kwa sababu watajikuta wanaingia kwenye mtego wa kufanya makosa mengi sana, na inawezekana wakaamua sasa tupunguze, wakajilinda. Ile kwenda kujilinda ile kuweza kupelekea mashambulizi makubwa sana Yanga, kwa sababu watakuwa na ruhusu ile pressing. Yanga atakuwa na press sana, maana yake watakuwa wanacheza sana eneo lao la kujilinda, ndio.
La kujilinda.
Lakini ukija kwa upande wa Yanga, nao wakienda na matokeo yale yale ya kusema tuliwapiga 5 hawa, tutaenda kuwapiga tena, Yanga wanaweza kajiingiza kwenye mtego. Unajua, ukiangalia KMC unaweza ukafikiri ni timu ya kawaida, unaweza ukaichukulia hivyo, lakini ukiangalia jinsi ambavyo timu imeunganika, KMC ni timu ambayo iko vizuri sana, umeelewa? Ukimwangalia pale Awesu Awesu katikati ya dimba, ukiangalia kina Andrew Chikupe kama beki, kina Hansi Msonga beki wa kushoto, yani ukiangalia kama ukienda kuchambua mchezaji mmoja mmoja KMC inaweza ukaona yani kama yani wapo tu, lakini ni timu ambazo mpaka dakika hii tunazungumza na pointi 22.
Kupe. Yeah.
Ndio timu ambayo inaikimbilia Simba, sawa eh?
Simba. Yeah.
Yani kutoka katika zile timu 4 za juu KMC nayo yupo ndani, si unanielewa?
Yupo ndani. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo inakupa picha kwamba iliweza kushinda vita nyingi sana dhidi ya timu zingine ambazo Simba na Yanga sawa zilikutana nazo pengine zikawasumbua, mfano Kagera Sukari, umeelewa? Kwa hiyo naona utakuwa ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo jinamizi lile ambalo likikumba Yanga wakienda kuichukulia KMC kama anataka kupiga tena goli 5, wanaweza kujikuta yanawakuta magumu ambayo wao hawakuyatarajia. Na kumbuka Yanga hata picha kama hiyo inawezekana waliibeba kaenda nayo Kagera Sukari ambako akaenda kusuluhu, na pengine kama mwalimu angekuwa yuko fair au angekuwa ametumia sheria zake 17 ambazo ni za kiuamuzi, inawezekana Kagera angekuwa tayari nao na pointi za ziada baada ya kutoka katika ule mchezo.
Kagera Sugar. Mwamuzi.
Lakini yote hayo yanatokana na unavyoenda kwenye mchezo, wale unawachukulia vipi. Sawa, kwenye picha ya kawaida ni underdog, KMC ni underdog. Yaani kila mmoja anaenda na picha kama hiyo kuona kabisa KMC ataenda kufungwa, lakini ni namna gani anaenda kufungwa? KMC huwa wanacheza mpira wa kama Yanga tu, sawa eh? Na ukiangalia katika michezo kadha wa kadha ambayo KMC anacheza huwa wanajiamini sana, wanafanya build up kutoka chini, kiungo wa kati, pembeni, umeelewa? Kwa hiyo wanapeleka mashambulizi, yani pia ukichangiwa na viungo wa kati wakiwemo kina Awesu Awesu. Awesu Awesu na rasa zake zile mzee utampenda, lakini aliingia kwenye mfumo wa goli 5 kwa Yanga. Kwa hiyo sasa huo mchezo wao watakuwa wenyeji KMC kuwa mwenyeji, lakini ndani ya uwanja ambao Yanga wana mashabiki wengi wao kuliko nyie, pia lazima inakustua. Unaona kabisa hapa inawezekana siko nyumbani. Yaani wewe uko nyumbani kwako ambao unategemea ni watoto wako wanakuzomea, alafu yule mgeni anakuja anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni game itakuwa ngumu sana, na naona the way jinsi ambavyo KMC ataenda kupanga ndio itaenda kuleta mchezo mgumu, kwa sababu Michezo hii timu kubwa inapokutana na timu za madaraja ya kati hizi KMC inakuwa mgumu sana, kwa sababu kila mchezaji ambaye yuko KMC anatamani kuonyesha kwenye michezo kama hiyo.
Sahihi.
Kuna mchezaji anaitwa George Makanga.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi naona ni wachezaji wazuri sana, si ndio? Sasa uzuri wa George Makanga unaweza ukaonekana akicheza na Yanga. Thamani yake inawezekana akaonekana akicheza na Yanga.
Young African.
Awesu Awesu kiungo cha kati, ubora wake utaonekana akicheza na Yanga. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wanacheza hizi timu za madaraja ya chini ukiachana na Azam huwa zinatamani napocheza na timu kubwa kama Yanga zikaonyesha uwezo wa yaani kila mchezaji huwa anatumia kama kawaida anatumia asilimia 75, basi anaweza kupa asilimia 90 kama sio 95 za uwezo wake wote. Kama ni kujituma anajituma kwa kiwango kikubwa. Ndio maana utakuta timu kama Yanga, Simba sometimes zinakutanaga na ugumu sana, lakini timu ikiingia kwenye mfumo inafumuliwa kwa sababu timu nzima zinakuwa imeshakosea.
Nimeshakosea ya
Ya, kwa sababu pia unaweza ukashangaa kila mchezaji anataka kucheza anaingiza ubinafsi, kitu ambacho kinaweza kaikosti timu.
timu.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mgumu sana. Yanga wasiende na matokeo yao mkononi au mfukoni wakitegemea kwamba KMC ambao walipiga goli 5 wataenda kuipiga goli 5. Inawezekana KMC wakaifumua Yanga hata kwa goli moja tu, Yanga ikawashangaza. Labda nikukumbushe kwenye rekodi sasa za KMC na Yanga.
Rekodi, okay. Na Yanga.
Wao wamekutana katika michezo 11 toka KMC imepanda daraja kuingia ligi kuu, michezo 11.
Imepanda daraja, okay. Yeah. 11.
Yanga ameshinda michezo 8. Sawa. KMC wameshinda mchezo huu, iliyobakia wamesuluhu.
Mmoja. Sare.
Utaanza kuona jinsi KMC anapata ugumu kucheza na Yanga. Lakini kwenye mpira wa miguu yani uendi tu kwa historia, si ndio?
Yeah, sahihi.
Historia inakubeba kwamba, lakini inaenda pia na wakati uliopo. Kuna wachezaji kwa mfano kama Idi Chilunda amesajiliwa na KMC kutoka Simba.
Na KMC Simba.
Yale maswali ambayo anajiuliza akitoka Simba kwenda KMC, akipewa nafasi atatamani kwanza kuonyesha Simba kwamba mmeniacha ningewasaidia.
Media, sahihi.
Yule ambaye yuko pale anatamani kama kina Waziri Junior ambaye alitoka Yanga sasa yuko kule, atatamani awaonyeshe Yanga kwamba hata kesho niko tayari kurudi Yanga.
Zile Junior. Yanga.
Na akiwafunga Yanga, nikwambie mfano Waziri Junior akiwafunga Yanga akicheza mpira mzuri, maana yake Yanga ataanza kumfikiria kumsajili. Makanga akifanya hivyo hivyo, ndivyo ilivyo. Kwa kila mchezaji huwa anajituma kwa staili kama hiyo.
Yanga wanaweza kufikiria kumsajili Waziri Junior Shentembo ambaye alikuwepo hapo kunako klabu ya Yanga, sasa hivi yupo KMC. Swali langu lipo hapa. Ni Waziri Junior dhidi ya Joseph Guede. Bado una imani na Joseph Guede anahitaji muda au kuna mahala ambapo pengine unaona Joseph Guede kama bado kwa ligi yetu? Kwa mtazamo wako.
Unajua unaweza ukamhukumu mchezaji kwa sababu ya kutokukliki mapema, si ndio?
Sahihi.
Lakini tuna Guede ana deni na mashabiki wa Yanga kwa sababu amekuja kwa sababu ya kuziba lile pengo kubwa ambalo liliachwa.
Sahihi.
Yaani Guede anahukumiwa na kitu kimoja tu, Mayele alivyoondoka, alivyokuja Hafidh Konkoni hakuweza kukiziba kile Mayele ambacho alikiacha.
Amekiacha
Amekuja yeye Hafidh kaondolewa kwa sababu hajaonyesha, si ndio? Guede yani wananchi wanategemea kwamba aje achukue sasa nafasi ya Mayele, azibe ile nafasi ya Mayele, yani ubora wa Mayele uanze kuonekana kutoka kwake.
kwa Guede.
Na mtu ambaye anaenda kununuliwa kwa hela kubwa, una haja ya kumsubiri.
Kacheza mpaka Ulaya.
Yeah. Na unapoangalia kitu kinaitwa dirisha dogo, ni mchezaji ambaye anatakiwa kuingia moja kwa moja ana click.
Moja kwa moja. Sahihi.
Tumeona upande mwingine watu wanafanya vizuri, si ndio? Lakini yeye amekwama sasa hivi hata goli moja hana.
Ana.
Au kuna goli yote umeliona?
Sijaona goli, labda mazoezini.
Sasa Waziri Junior ana goli mangapi?
Ana goli 7 sasa hivi.
Ana goli 7 mpaka aanze kufunga goli. Sasa kwa michezo iliyopita Guede kama Guede amefanya nini uwanjani? Unajua mchezaji kwanza kufunga goli, mshambuliaji ni kazi yake.
Kazi yake sahihi.
Lakini inawezekana asifanye kazi yake ila kaisaidia kazi kutimiza kazi za watu wengine. Usifunge lakini umesababisha pressing zimekuwa nyingi, mwingine kakosa lakini wewe ulikuwa na msaada mkubwa. Au umetoa pasi mwingine kashinda.
Kashinda.
Si ndio? Lakini kama umepewa nafasi ya kwanza hujaonyesha uwezo hata kusaidia chochote, ya pili ukaaminiwa hujasaidiwa chochote, ya tatu tena hamna lolote, Usifikiri mwalimu anataka kufukuzwa kazi. Gamondi hayupo Yanga kwa ajili ya kufukuzwa kazi. Kwa aweze kumtumia mtu ambaye hampi matokeo.
Ampe matokeo.
Kwa lazima atarudi kwenye jedwali au lineup yake ile iliyotoka iliyotangulia.
Lineup yake.
Nani alifanya vizuri kwa wachezaji? Nani alifunga mechi iliyopita? Mzize, si ndio?
Mzize ya. Mzize Pacome.
Mzize, Pacome.
Ya.
Hao ndio kipaumbele kwa sababu anajua wameshaingia kwenye mfumo wa kufunga. Hawezi kumweka nje tena Mzize nje.
Mzize
Maana yake Guede mbao zina muhusu.
zinamuhusu.
Ukianza mchezaji kama yule mkubwa ukiwa kwenye mbao, ukisema naingia sasa uwanjani kama sabu, inatakiwa kichwani saikolojia yako iko vizuri. Ukiingia uwanjani saikolojia yako haijakaa vizuri, utafanya makosa mengi. Mwisho wa siku moyo wako unakata tamaa, unasema mimi sasa mtu wa kukalia kwenye mbao.
Kama
Ikifikia level hiyo ndio utamuona Hafiz Konkoni huko pale na Guede na sura zake zao zinafanana, wanakaa pale.
zinafanana.
Kwa hiyo tunamtegemea Guede kumsubiria. Inawezekana wananchi labda walishampa baadhi ya mechi labda 3, 4, 5 zinakaribia kuwa mwishoni, baadaye tunaanza kumuita Hafidh Konkoni mpya.
3 4.
Sawa.
Yeah. Baadaye tunaweza kumuita Hafizi Konkoni mpya. Tumalize na hili. Nimejaribu kuiangalia Yanga ya Gamondi ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pia ikicheza katika uwanja wa Chamazi Complex, na nimeangalia Yanga ambayo ikicheza mikoani kwa mechi ambazo amecheza mikoani. Yanga ya mikoani imekuwa ikistruggle sana, haijalishi inacheza na nani. Hata mechi ambayo wamepoteza mkoani ambapo wamecheza na Ihefu, lakini tumeona hata na Kagera sare, lakini tumeona hata amekuwa akipata ushindi mwembamba. Tunaiona tena Yanga nyingine ikienda kucheza uwanja wa Jamhuri dhidi ya KMC. Unahisi sababu ya uwanja haiwezi ikawafanya KMC waweze kuwa bora kwenye mchezo huo?
Kwanza KMC anaenda kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, naye akiwa ni mgeni. Yaani wote wageni wamekutana sehemu ya nyumba ngeni.
Wamekutana sehemu moja. Yeah.
Kwa kila mmoja ataanza kushangaa uwanja. Lakini nilimsikia Haridi Chukuchuku ambaye ni afisa habari wa KMC anasema uwanja ambao wanatumia wa mazoezi ni sio wa nyasi bandia, ni wa nyasi za kawaida.
KMC, yeah. Za kawaida.
Kwa kule haitakuwa kazi ngumu kuendana na mazingira.
Mazingira.
Lakini Yanga pia mazoezi anayoyafanya wanafanyia kule Avic, ni uwanja wa kawaida tu, sio kwa hiyo mazingira sasa 50-50 tunaanzia hapo.
Kawaida, nyasi za kawaida. Sahihi.
Mikoani sio kigezo sana cha Yanga kufungwa au nani kufungwa. Kikubwa ni kwamba Yanga sasa hivi wamedrop sana hasa katika ufungaji. Toka mapumziko kidogo ya AFCON imepita, Yanga amedrop. Kumbuka baada ya kurudi sasa kwenye AFCON, wachezaji wanarudi, ni mchezo wa Kagera Sukari, sio?
Kagera Sukari.
Unarudi wakasuluhu. Mchezo uliofuata na Dodoma Jiji 2 2 2 1.
Na Dodoma Jiji 2-1.
Sawa, manake wanafungika.
Ilikuwa 1-0.
1-0, 1-0, ushindi mwembamba.
Yeah. Ushindi mwembamba.
Haya, tunakuja na Mashujaa 2-1.
Na Mashujaa 2-1. Yeah.
Ndio hapo nakwambia wanafungika.
Wanafungika.
Mchezo uliofuata ngapi ngapi?
Mchezo uliofuata bado.
Wamecheza
Wamecheza michezo mitatu.
mitatu
Unaofuata ndio KMC.
ndo KMC. Lakini ukiangalia the way ambavyo Yanga wanacheza kwa sasa hivi sio kama Yanga kabla ya mapumziko ya AFCON.
Sahihi.
Yanga sasa hivi kule mbele hawajakaa sawa sawa. Pengine usawasawa wenyewe uanzie kwenye mchezo kama uliofuata amecheza na nani, na Tanzania Prison. Nilikuwa natafuta huo mchezo. Tanzania Prison.
Yeah, Tanzania Prison, yeah.
Wamefungika, si ndio? Kwa hiyo nitaka kuzungumza kitu kimoja kwenye kufungika huko ni kwa sababu timu kama inafikika, unajua Yanga kuna kipindi golikipa unaweza ukashangaa anasoma mpaka gazeti. Yaani timu haifikiki, na ikifikika haifikiki kwenye mashambulizi ya hatari. Ukifikia mchezaji inafikia mpaka kwenye michezo hatari, inafikia eneo lako, maana yake ni nini? Ni kwamba unafikika.
Unafikika.
Ukifungika maana yake unafungika, si ndio?
Yeah.
Ninachotaka kusema kwamba sioni kwamba kama KMC wana sababu ya kuiogopa sana Yanga. Mimi naamini Yanga inafungika kwa sababu michezo iliyopita tunaiona Yanga inazuilika.
Fungika.
Tumeona Kagera Sukari wawaizuia Yanga. Kama Kagera Sukari walifunga ile goli ilikataliwa, lakini kila mmoja anajua lilistahili kwa goli, maana yake Yanga anafungika, si ndio?
Goli. Yeah.
Dhidi ya Dodoma Jiji walipata ugumu sana Yanga kupata goli.
Dodoma Jiji. Goli.
Sawa? Ina maana Yanga inazuilika.
Inazuilika.
Ukija Mashujaa Wanapigwa 2-1, ina maana ya Yanga pia inafungika.
Inafungika.
Tanzania Prison vile vile. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba Yanga sasa hivi imedrop hasa kwa inawezekana ni asilimia ndogo sana.
Yeah.
Sawa, lakini tofauti na kabla ya AFCON haijaanza.
Kabla.
Kwa hiyo mimi nategemea kwamba Yanga kama hawajarekebisha yale makosa, hawajarekebisha, hawajarudisha ule ubora wa kutafuta nafasi ya kufunga, inawezekana pia kama KMC watajipanga vizuri, mambo yanaweza kawa magumu.
Okay.
Yaani safari ya kutoka Morogoro kurudi hapa.
Kama wasipojipanga basi safari ya Morogoro kurudi Dar es Salaam inaweza ikawa ngumu. Hivi ndivyo ambavyo ametamatisha Lugano Israel First 11 Kilaka. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nikusihi endelea.